Kwa siku ya leo nataka niwaelezee kuhusu system yetu ya fleet management system. Ni system ambayo kiufupi itakusaidia kuweza kumanage mapato na matumizi ya kampuni yako. Maana yake inamaanisha nini? Kuanzia kwenye kutengeneza trip, kurekodi mafuta, matumizi yote yote yote, aina yoyote ya trip au ziwe maintenance na vitu vingine, sijui kununua matairi na vitu vingine, vyote tutaweza kumaintain hapa kwenye system yetu. Naongezea pia na kuweza kutrack sasa hivi location, lakini pia na matumizi ya mafuta direct kutoka kwenye GPS na fuel sensor. Kwa hiyo karibuni sana, nitawaelekeza kwa kifupi sana, lakini ukishaelewa mfumo unafanyaje kazi, ukaona kwamba unakufaa, uta request demo. Ukirequest demo tutaweza kukufanyia presentation ya kina, lakini pia tunaweza tukishaingia agreement tutakufanyia mafunzo ya kina ili uweze kuelewa na jinsi ya kutumia mfumo, uweze kupata ile ripoti ambayo inakufaa. So nikianza na sehemu ya fleet management moja kwa moja hapa, nikiingia ndani, kitu cha kwanza kinachofanyika tunafanya settings. Settings za kwanza tuna set vehicles. Kwa hiyo tukiingia hapa kwenye vehicle tuna set magari na utaona list ya magari iliyopo so far, lakini ukitaka kuingiza kwa kutumia Excel au kuadd moja moja, tuna add hapa. Kisha add magari inategemea na aina ya magari ulionayo. Kuna zile gari ambazo ni single, kuna zile gari ambazo zina truck na trailer. Kwa zile gari ambazo zina truck na trailer tunakuja kuzifanyia combination, kuunganisha truck na trailer hapa. So flow ni ile ile, flow ni moja tulionayo. Maana yake ni kwamba ukishaingia ndani unakutana na listi, ukishaona listi unakuja ku add. Kwa hiyo hapa kwenye magari, kwenye combination, ukiingia hapa kwenye combination, kama kuna gari ambazo zipo utaziona. Ukitaka ku add mpya unakuja ku add hapa, na ukishabonyeza button ya ku add ukajaza, utakutana na button hapa chini ya ku create. So flow ni moja kwa system nzima. Ukishamaliza hapo, tunakuja ku create madereva. Kwa hiyo hapa tunakuja kujaza list ya madereva. Hapa unaweza ka add au unaweza ka import kwa kutumia Excel. Kwa hiyo ukiingia ndani utaona flow ni ile ile, utajaza hizi taarifa. Ukimaliza kujaza taarifa unafanya nini? Una save driver. So ukishamaliza sasa kutengeneza driver, hapa pembeni zitakuja action. Action moja utaona sehemu ya kuassign vehicle. Kama nanili madereva wako wanatumia kadi, kuna sehemu ya kuassign kadi alizotumia na vitu vingine. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tunatengeneza dereva na kumwassign kwenye gari husika. So tumeshatengeneza magari, tumeshatengeneza na madereva, kinachofuata ni kutengeneza trip. Kwa hiyo ukija hapa kuna sehemu ya kutengeneza trip. Trip ukiingia ndani unawezekana umepata trip ya kutoka Dar kwenda kwa mfano Kigoma. So kuna sehemu tunasema ni project. Project inategemeana, nitaelezea project ni nini, lakini kwa sasa hivi tutatengeneza kutumia tu trip. Kwa hiyo hapa utakuja utachagua gari, itakuja gari. Angekuwepo dereva kule angekuja automatically hapa, lakini pia tunachagua tuna deliver au tunafanya service. Tunaweza kusema tunafanya transport kwa mfano, lakini tunasema origin, tunatoka wapi? Tunatoka Dar es Salaam, tunaenda wapi? Tuseme Iringa. Tutakuwa na mzigo au tutakuwa na mzigo? Tunategemea tutatembea kilomita ngapi? Tutasema kwa mfano 67. Unaweza uka-add hapa ni kusearch kwenye map. Kusearch kwenye map maana yake inaenda kusearch yenyewe. Hapo unaweza uka-add line, ukasema pia atatoka Iringa atakuja Dar, si ndio? Akiwa na return, ana mzigo hana mzigo. Hapo unaweza kusema ana mzigo, hapa atakuja na mzigo, sijui itategemeana. Ukisearch kwenye map inaenda inafanya approximate, ina approximate yenyewe distance, lakini kama sio yenyewe unaweza ukaweka kwa mfano 400 ambayo ni ya ukweli. So na hapa akiwa narudi atakuja na kilomita 400. Hizi ni ruti za ndani, lakini utasema safari itaanza lini? Unaweza ukasema itaanza tarehe, tuassume tarehe 25 hadi tarehe gani? Unaona yenyewe inakutengenezea moja kwa moja, tuassume tarehe 28. So customer tutakayempelekea ni nani?
Kama hayupo utamtengeneza hapa, kama yupo utamchagua, una create trip. Haya, moja kwa moja utaona trip hapa imetengenezwa kutoka Dar es Salaam kwenda Iringa, lakini kutoka Iringa pia kurudi Dar es Salaam tumeiplani. So tukisha plan hiyo trip, kuna sehemu ya kuingiza nini? Mapato na matumizi. So yawezekana ukasema kwamba tunataka tumbili sasa yule customer wetu, tutafanyaje? Utakuja hapa kwenye revenue and billing. Ukija kwenye revenue and billing, ipo hapa hapa kwenye fleet management. Hapa hapa kwenye fleet management unakuja unabonyeza au unabonyeza hapa kwenye fleet management, utaona sehemu pameandikwa revenue and billing hapa chini, utaingia ndani. Flow ni ile ile kwamba kama ni mpya tunai-add, tuna create invoice. Kama ipo tunaweza tukaiview au tukafanya vitu vingine. Kwa hiyo tunakuja hapa tunachagua nini? Unakuja kuchagua trip, tumesema trip ni trip based, tunachagua atatulipa kwenye akaunti gani, unaweza kusema ni CRDB, lakini tunakuja tunachagua tunatumia currency gani, invoice ni ya lini, tunategemea tulipe ndani ya muda gani, payment terms yetu itakuwa ni ipi. Kwa hiyo tunakuwa tunachagua sisi wenyewe auto. Na lakini pia hapa unakuja sasa kuchagua ile trip, utakuja kusema tunayo trip ya tarehe 25 hii hapa utaichagua. Tumebeba quantity ngapi? Tunaweza kusema tumebeba tani 29. Unit of measure tunaweza kusema ni ton. Rate kwa mfano tunabeba kwa 250,000 kwa tani moja. Kwa hiyo utabonyeza add, sorry, description. Hapa tumebeba nini? Tunaweza kusema mahindi tuassume, utaadi. Kwa hapa sisi nitakwambia tumebeba mahindi tani 29, unit of measure ni tons, alafu rate ni hiyo, ina VAT haina VAT. Kwa hiyo unakuwa unasema kama ina VAT, kama haina VAT uta create. Ukicreate tayari system itafunguka hivi. Kwa hiyo hivi inavyokuwa hivi tayari hii ni inamtambua kwamba kuna deni, lakini pia unaweza kwa export hapa PDF ukamtumia kwa ajili ya kufanya malipo. Kwa hiyo utaona PDF yetu itakuja hiyo, unaweza kumtumia hii PDF kwa ajili ya kufanya nini? Ya kufanya malipo. Kama kungekuwepo na logo hapa, logo ingeonekana. So akikulipa kuna sehemu ya kurekodi nini? Payment. Ukiingia hapa itakwambia ni invoice ya kiasi gani, amekulipa tarehe gani, umeipokea kwenye akaunti gani, hivyo. Ukishamaliza unarekodi nini? Hiyo hapo payment. Kwa hiyo itakwambia hapa kwamba iko paid, balance due ni zero, amount amekulipa ndio hiyo, amekulipa akaunti gani? CRDB Bank. Hapa ni kwenye upande wa revenue. Narudi kwenye fleet management. So kuna sehemu ya kuingiza cost. Yawezekana sijui huyo mtu ameenda amekuchaji allowance, amekuchaji, umechajiwa sijui hela ya maegesho, sijui ushuru, sijui kuvuka boda, sijui kufanya nini. Hivyo vifungu vyote vinatengenezwa. Vinatengenezwa wapi? Vinatengenezwa hapa kwenye accounting management. Hapa kwenye accounting management ndipo tunatengeneza, kwa sababu tunapokuwa tunapata mapato na matumizi ni lazima pia tupate zile ripoti za kiuhasibu za finance. Kwa hiyo hizo ripoti za finance lazima tuzitengenezee hapa. Ukiingia hapa kwenye chart of account, hapa ndio sehemu ya kutengeneza nini? Hayo matumizi, vifungu vya matumizi. Kwa hiyo ukiangalia hapa utakuta nikiandika expense utaona vifungu vilivyopo so far ambavyo tumetengeneza kwenye demo vya expense. Utaona kuna rent, kuna utility, kuna insurance, kuna maintenance, kuna telephone, kuna transport, kuna CGL, kuna vitu vingine vingi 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 viko hapa vifungu. Lakini kile kifungu ambacho wewe unakihitaji cha matumizi unaweza kukiongezea kulingana na matumizi yako. Kwa hiyo hapa sasa unaweza ukaja hapa uka create add new account ukachagua. Kwa hiyo hapo utaona kuna vifungu mbalimbali. Utaona kuna expense, administration expense, kuna expense sijui nini, kuna expense ya employee, kuna ya finance na kadhalika. Kwa hiyo nikichagua hii naweza nikaongezea kodi, inaniambia kuanzia 5,000 hadi 5,600 tena ngapi. Unaweza ukaandika 5,600 mfano. Utaandika jina lake ni ipi. Kwa mfano hapa naweza nikasema maegesho, parking fee, parking fee. Nikiandika parking fee hapa naweza nikaingia ndani.
Nikachagua parent, hii inatosha, una create. Kwa hiyo hii hiki kifungu amesema kipo tayari. Niingie 400. Naona vifungo tayari wananiambia vipo. Sawa, hii imecreatiwa tayari. Kwa hiyo nikiingia huku kwenye fleet management, hii ni settings ambayo inafanyika mara moja tu. Kwa hiyo ukiingia huku kwenye fleet management, huku kwenye cost management, utakuwa na sehemu ya kutengeneza hayo matumizi. Kwa hiyo ukiingia hapa, dereva atakwambia mimi naomba hela, utakuja kuangalia je, anatembea trip gani? Tunakuja kuangalia ile trip utaikuta. Trip hii hapa inakwambia ni trip ya tarehe 25 hiyo hapo. Na gari inakwambia ni gari gani tarehe 25. Kwa hiyo kama imeombwa tarehe 29, 26, 20 na ngapi, 24, unakuwa change. Sawa, utakuja hapo utaangalia umemlipa kwa currency gani, lakini pia utakuja hapa utasema, kwa mfano hapa nikiangalia parking fee nitaikuta hii hapa. Nitaikuta, nitasema ni dereva mmoja, amount nimemlipa kwa mfano 25,000. Unaona? Yawezekana lakini pia kwenye hiyo hiyo ameomba allowance. Nitakuja hapo nitaandika allowance. Unaona? Kwa hiyo kwenye allowance maana yake na add line. Ukitaka kuongeza nyingine una add line. Ukitaka kuongeza nyingine una add line. Kwa hiyo utasema amount per trip, kwa sababu ni trip moja, allowance yake tu assume ni 75,000. Unaona? Kwa hiyo unaweka hapa ni allowance description, hapa naweza nikaweka parking. Unaona? Kwa hiyo unakuja unasema pia hapa inakwambia payment after approval. Kwa wale watu ambao wanapenda mtu awe anapitisha, mtu ana create mwingine anapitisha kama iko sawa, kama iko sawa na reject, maana yake tuna set. Ndio maana hapo naona payment after approval. Kwa hiyo niki add cost itaenda imecreatiwa hii hapa, itaniambia kwamba tulizo plan ni ngapi nini vitu kama hivyo, lakini hii hapa ambayo huyo mtu tumemtengenezea trip yake ni hii hapa, alafu ya hapa inakwambia trip financial summary. Kwa hiyo summary yake ni kwamba tunategemea kupata kiasi fulani, lakini pia ambayo tumeipata kwa njia hii, lakini pia matumizi yake ambayo tumeomba ni haya. Hii ni financial summary kwamba matumizi uliyoyaomba ni haya, ili iweze kumkumbusha kwamba kwenye hii trip tunategemea kupata kiasi gani. Kwa hiyo yule mwingine akitaka kuingia, yeye akija atakutana na trip fulani ambayo ni Dodoma to Iringa. Huyu anaye approve atakutana na trip hii hapa tarehe 25, hii hapa gari fulani ameomba vitu viwili. Akiingia viko pending, akiingia ndani anaweza kuona ameomba nini. Ukicreate hapo utaona ina ameomba nini na nini. Hizi hapa anaweza kazi approve kama iko sawa, kama haiko sawa anaweza kai reject. Kwa hiyo aki approve itakuwa approved na inanifungulia button kwa ajili ya kufanya nini? Payment. Kwa hiyo hapa itamwambia kwamba iko approved lakini awaiting payment. Kwa hiyo ukiingia ndani utaona kwamba kuna sehemu ya kurekodi nini hayo mapato, matumizi sorry. Utasema umepokea nini, unaweza kurekodi na ikaposti kwenye GL. Kwa hiyo hapa tayari unakuwa umerekodi matumizi. Kwa hiyo matumizi maana yake ni kwamba kama kifungu hakipo tunakitengeneza, tukishakitengeneza tunakuja huku tunarekodi kwa trip husika matumizi. Kama kipo tunakuwa tunatengeneza moja kwa moja, na inategemeana. Ukiseti kwamba kuna mtu wa kuapprove itakuwa inafanyiwa approve. Ukiseti kwamba hakuna kuapprove tutafanya nini? Tuna ikitengeneza inatengenezwa moja kwa moja na inakuwa imelipwa. Okay, hiyo ni moja. Lakini pia ukiachana na hii ya matumizi, kuna sehemu ya kuingiza mafuta. Dereva pia anaweza kaomba, ninaomba mafuta. Kwa hiyo mafuta unakuja hapa unachagua trip kama kawaida. Haya, ukitengeneza hapa utaona gari, chagua gari moja kwa moja na kuletea trip anazotembea. Itakuletea trip anazotembea. Kuna hii trip ya Dar es Salaam to Iringa, hii hapa ambayo tarehe 25. Ukiingia hapo itakwambia tuliplani ya kwamba tatumia mafuta ya lita 20, 200 sorry. Ukichagua hapo tutachagua fuel, tutasema umempa mafuta kiasi gani, ya shilingi ngapi. Kwa mfano wanauza kwa lita moja 4,200.
Ukiandika tayari moja kwa moja inatambua system. Kwa hiyo utasema fuel type, umenunua petrol au umenunua diesel. Hapa ni fuel. So baada ya hapo unakuja huku chini kusema umempa kutoka akaunti gani, inawezekana ni CRDB. Kwa hiyo ukishamaliza uta create, kwa sababu huku hatujasave mtu wa kuapprove, lakini tungekuwa tumeseti mtu wa kuapprove tunge nanili. Kwa hiyo mwisho wa siku ukiingia hapa kwenye fleet management, ukija kwenye masuala ya fleet report hapa utaona hii report ya trip revenue. Ukiingia kwenye report ya trip revenue tukaangalia tarehe 25 utaona kuna hii trip ambayo tumetengeneza, tunampelekea customer fintech, tumeplan kwamba tumepata bill, tumembill milioni 7, lakini pia ameilipa milioni 7, hakuna kiasi ambacho tunamdai. Lakini trip cost ilikuwa ni 100,000, maana yake hapa kuna parking na allowance ya dereva, lakini pia tumekunywa mafuta ya 800,000 na ngapi. Kwa hiyo inasema total cost ikichukua hii na hii inapata 940,000. Net profit kwenye hiyo trip ni milioni 6 na laki ngapi. Distance aliyotembea ni hii, lita zalizokunywa ni hizi. Kwa hiyo hii ndio trip. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kwa trip aliyoenda ya tarehe 20 na ngapi, basi tumepata faida au tumepata loss. Lakini pia hapo unaweza ukachange, hapo unaweza ukachange ukarudisha nyuma kuona kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 25, uka generate report ikakuonyesha trip zote ambazo umeshatembea. Kwa hiyo hapo itakuonyesha kwamba trip ambayo umeshana nili build, ambazo umeshakuwa paid, ambazo ziko due kiasi na nini na nini na nini kwa hii siku. Utaona hapa inakuwa inakuonyesha. Ripoti zipo nyingi, ila nimependa kuonyesha kwanza hiyo ili uweze kuona kinachoendelea. Lakini pia tumeweza kuintegrate sasa hivi na GPS. Kwa hiyo gari zako tukishazilinki na GPS, unaweza kutrack kwenye map gari yako inavyotembea. Kwa hiyo utaweza kuona kama imetembea sehemu fulani, unaweza kuona gari zako sehemu popote zilipo. Kwa hiyo hapa sasa hivi nasema iko offline, maana yake imezimwa, haiko online. Na imezimwa ikiwa wapi inakuonyesha. Hapo unaweza zoom ukaona iko wapi. Sema mtandao hapa inaendelea kuonyesha location, inakwambia yuko wapi, Mlezi Dodoma, na iko offline inakwambia. Kwa hiyo ndo hivyo inavyoonyesha, na mpaka sasa hivi inakuwa inakwambia kwa leo imetembea kilomita ngapi, itasema, lakini mpaka leo hiyo gari imeshatembea kilomita ngapi, kwa sababu imezimwa ndo hatuoni, lakini pia mafuta imetumia mafuta kiasi gani. Hivi vyote ni vitu ambavyo inaweza kukuonyesha ukaona vizuri kabisa, yeah. Lakini pia unaweza kuona taarifa zake mbalimbali, ukitaka kuona details zake unaweza kuona hapa, inakufungulia details, unaweza kuona ndani ni details, inakwambia current position iko wapi hapa, inaweza ikakuonyesha. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa. So kama utakuwa na maswali au maoni yoyote, utaweza kupiga namba yetu kuweza kuona kitu gani kinaendelea. Sawa. Na kuna vitu vingi, kuna sehemu ya maintenance. Ukiingia hapa kwenye asset management utaona kuna sehemu ya kucalculate hizo depreciation, kuna sehemu ya kuangalia hizo movement na vitu vingine, revaluation, sehemu ya kufanya disposal, sehemu ya kufanya hizo maintenance, kuseti hizo na vitu vingine. Lakini pia kama kuna mishahara unawalipa wafanyakazi wako, kuna sehemu ya kurekodi mishahara kwenye HR and payroll ambako tuna register wafanyakazi wote, tunakuwa tuna generate hizo payroll, kama kuna advance salary, kama kuna overtime, kama unataka tu integrate na biometric zile fingerprint, kama unataka kutoa advance salary, kama wana external loan, kama wana vitu vyote hivi tumeweza kuviintegrate huku kwenye system yetu. Kwa hiyo unaweza kuona vitu kama hivyo, lakini pia kwa wale ambao matumizi wanapenda kuyaomba hayaendi direct, unaweza wakatumia, kuna kitu kinaitwa imprest and retirement. Kwa hiyo hapa matumizi yanayofanyika yanafanyika moja kwa moja kwenye mobile za madereva, lakini huku tunakuwa tunazipokea kama matumizi. Kwa hiyo kuna vitu vingi kwenye system yetu kutegemeana na ukubwa wa business yako. Kwa hiyo hapa tunaweza kuendelea kuona vitu mbalimbali Na kuweza kukusaidia vitu mbalimbali. Karibu sana, hii ni summary ambayo nimeitoa ili iweze kuwa rahisi, uweze kuona overview ya system, lakini mafunzo ya kina jinsi system inavyofanya kazi na inavyoweza kukusaidia ni tukishaingia agreement, au wewe mwenyewe unaweza ukaomba uka request demo ukapata kuingiza kila kitu ukaona jinsi inavyo operate kabla ya kuingia makubaliano. Lakini sisi tunachokifanya tunaweza ku customize system, security ni zote za uhakika na za ukweli, na hii kazi tupo tunaifanya miaka 5 nyuma, yaani kuanzia 2021 tayari tunatengeneza mifumo na kuuzia wateja. Karibu sana, karibu SAFCO Fintech.